Bana, leo ndo siku ambayo Watanzania tulisubiri kwa hamu kubwa sana. Leo ni Jumatatu na baada ya Niffer kutamkiwa msamaha siku ya juzi hapa tarehe 13, Rais wa Tanzania alitamka msamaha kwa vijana wote wale ambao walikuwa wanashtakiwa kwa kosa la uhaini, na Watanzania wengi walishukuru sana hilo jambo na hatimaye wakasema tunaenda kumwona Niffer hivi karibuni. Hivyo Niffer, watu wengi walihisi kwamba pengine ataonekana juzi hapa Jumamosi au Jumapili na vitu kama hivyo, lakini kwa chini chini inasemekana kwamba Niffer kuanza kuingia rasmi kabisa dukani siku ya leo. Sasa bana, kuna video hii hapa ambayo imesambaa na pia kuna of course kuna issue mbalimbali ambazo hadi sasa hivi zinaongelewa kuhusiana na mpango kazi wa mashabiki wa Niffer. Moja kati ya vitu ambavyo Niffer itabidi ashukuru siku zote ni kupata mashabiki ambao wanamkubali, lakini pia mashabiki ambao wako tayari kusapoti biashara yake, lakini pia kuonesha upendo kwa chochote ambacho Niffer anakifanya. Sasa leo hii mashabiki wamepanga vitu vifuatavyo kwamba Niffer akiwa anaingia tu pale dukani, mashabiki wajitokeze kwa wingi sana. Hilo ni jambo ambalo mashabiki wamepanga kuanzia siku ya juzi, na kila shabiki amepanga kuwa na zawadi yake kwa ajili ya kumpongeza Niffer na of course kumpa pole Niffer kwa yote haya ambayo amekumbana nayo hivi karibuni. Na hivyo leo hii Niffer akifika tu pale dukani, basi mashabiki wote watakuwepo pale kwa ajili ya kumuonesha upendo Niffer ambao anastahili. Basi kuna vitu mbalimbali ambavyo wamevipanga, lakini cha kwanza kabisa ni kwamba wanahakikisha bidhaa zote za Niffer pale dukani kwake pale zinaisha siku ya leo. Hilo ni jambo ambalo mashabiki wamelipanga, na unajua moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wa Niffer hawajawahi kutania ni ile support ambayo mara nyingi sana, of course hata ukiangalia mfano Niffer akianzisha kitu chochote, mfano mchango na vitu kama hivyo, mashabiki zake huwa wanatoa michango hadi ya milioni 50, milioni 45. Hilo ni jambo la kawaida kabisa kutoka kwenye mashabiki wa Niffer. Lakini leo hii sasa mashabiki wa Niffer wamesema wako tayari kumaliza duka lote la Niffer kwa kumsapoti tu, ili Niffer ajisikie ile hali ya upendo na vitu kama hivyo. Unajua hadi sasa hivi Niffer bana amepitia mambo mengi sana, na unajua kuna muda ukipitia vitu vingi sana unaweza ukakata kabisa tamaa na vitu kama hivyo, lakini mashabiki wamesema Niffer, usikate tamaa, tuko pamoja na wewe na of course tutahakikisha kwamba duka lako leo linaisha. Hiyo ni ahadi ya mashabiki. Basi moja kwa moja mimi na wewe tusubiri tuone hadi giza linaingia leo siku ya Jumatatu, tuone kwamba mashabiki watafanyaje, na tunasubiri kwa hamu sana kumwona Niffer atakapoingia dukani hapo itakuwaje. Pia leo ndo kwa mara ya kwanza inasemekana kwamba Niffer anaingia dukani kwake baada ya kukaa wiki 3 au wiki 2 nje ya ofisi. Bana, nikushukuru sana. Hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji anaitwa Hansi, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa ya habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema.
Karibu.
Karibu.